Balozi Hamza hayo ameeleza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya matumizi ya viashiria vya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Amesema mahitaji ya takwimu ni makubwa katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kupanga na kutekeleza sera za maendeleo, hivyo viashiria hivyo vinahitajika kufanyiwa kazi.
Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, mahitaji ya takwimu ni makubwa sana katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kupanga na kutekeleza sera mbalimbali za maendeleo. Hivyo ni mategemeo yetu makubwa kwamba viashiria hivyo ambavyo vitawasilishwa kwenu vitakavyotokana na matokeo ya sensa vitakidhi haja ya mahitaji ya takwimu zitakazosaidia kupanga mipango ya maendeleo ya kiuchumi na huduma za kijamii, ikiwa ndio lengo kubwa la kufanyika kwa sensa hiyo kila baada ya miaka 10. Ndugu washiriki, naomba nichukue fursa hii kuwaomba nyinyi viongozi pamoja na mnaoongoza kutumia takwimu za sensa ya watu na makazi za mwaka 2022 katika taasisi zenu, katika ngazi za mikoa, katika ngazi za mawizara, katika ngazi za wilaya, halmashauri na ngazi zote za utawala, ili tuweze kunufaika na matokeo mazuri ya sensa ambayo yanaweza pia kumnufaisha kila mmoja wetu ili kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli zote za maendeleo katika kipindi hiki hadi kufikia tutapofanya sensa nyingine.
Mtakwimu mkuu wa serikali Salum Kasim Ali na mwenyekiti wa bodi ya takwimu Zanzibar Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali wamesema viashiria hivyo ni vya msingi na vinahitajika kufanyiwa tafiti za haraka. Hivyo ofisi ya mtakwimu mkuu ipo tayari kushirikiana na wizara na taasisi za serikali na binafsi ili kuona mpango huo unafanikiwa.
La kwanza, mashirikiano baina ya taasisi na taasisi. Na kama mliwasikia hapa mengi ni kwamba sensa imekuonesheni kama tuseme ramli chonganifu fulani hivi. Imeonesha mambo, udhaifu uko wapi, serikali ifanye nini na tawala za mikoa zifanye nini. Hapa tayari kwa vitu vyote viko wazi.
Zitumike kwa sababu viashiria hivi ni vya msingi kwa kweli, na vinatoa viashiria kwamba kunahitajika kufanya tafiti mbalimbali mapema iwezekanavyo, na sisi ofisi kama ofisi ya mtakwimu mkuu tutaendelea kutoa mashirikiano makubwa kwa taasisi za serikali pamoja na wizara husika katika kutumia takwimu hizi pamoja na kufanya tafiti ambazo zinahitajika hapo baadaye.
Washiriki wa kikao hicho wamesema uwasilishaji wa ripoti hiyo imewezesha kujitathmini juu ya hali halisi iliyopo ndani ya mikoa na taasisi zao na kuahidi kuvifanyia kazi viashiria hivyo kwa manufaa ya serikali na jamii.
Kwa kiasi kikubwa niseme kwamba kikao cha leo kimetoa motisha kubwa sana. Kimeweza kujenga ari na mori ya kutufanya sisi watendaji wakuu katika maeneo yetu twende tukasimamie zile viashiria ambavyo leo vimeonekana. Kwa kiasi kikubwa tunasema kwamba matokeo haya ya viashiria yameweza kutusaidia kujua wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi sasa ambapo tunataka tuende.
Serikali, taasisi zetu na taasisi binafsi wataweza kuzitumia kikamilifu katika kufanya shughuli zetu za kimaendeleo, kwa sababu imejumlisha mpaka vyoo, idadi ya vyoo katika maeneo, imejumlisha idadi ya wataalamu katika maeneo, imesema miradi mingapi tunayo katika maeneo, imesema vituo vya afya. Vyote ni mambo muhimu ya kimsingi. Kwa maana hiyo itasaidia katika kusukuma maendeleo kwa pale ambapo pana upungufu, na tunatakiwa tuzitumie vizuri takwimu hizi ili tuweze kufanikisha malengo yetu ambayo tumeyakusudia.
Kimewashirikisha wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za serikali, makatibu tawala na watendaji kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Mpenzi mtazamaji wa OCGS, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa sahihi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.